خيمة قد خرجت طفلة حين أذان المقتل، تقول روعوني واتركوا نحر أبي.
Rajiun. Alipofikia wakati ule ndipo akasema, alaika minni salamu aba Abdillah, iwe juu yako amani ewe aba Abdillah, ewe Hussein, ewe baba wa Abdillah. Alipoyasema maneno haya Imam Hussein akayasikia, akaja kama simba akapigana na maadui waliokuwa wamemzingira mpaka alipomfikia ndugu yake. Baadhi ya wanahistoria wanasema alimkuta wakati huo yuko ardhini na kuna mshale umemwingia katika jicho lake, katika mishale iliyovurumizwa. Imam Hussein akasikitika kumwona ndugu yake yuko katika hali hii, na ndipo pale akawa anataka kumbeba kumpeleka katika hema, lakini alikuwa na wakati huo ameshashambuliwa sana na maadui, mwili wake umekatika katika. Imam Hussein alayhi salam akawa anamtazama ndugu yake kwa masikitiko, amembeba ili amshikilie mpaka roho yake ilipotoka. Na ndipo hapa maneno yaliposikika ya Imam Hussein aliyoyasema na hajawahi kusikiwa akiyasema, akasema alana inkasara dhahri, alana, sasa hivi baada ya kifo cha Abul Fadhl al-Abbas alokuwa mshika bendera wangu, inkasara dhahri, mgongo wangu umevunjwa, au uti wa mgongo wangu, uti wa mgongo umevunjwa kwa kuuliwa Abul Fadhl al-Abbas. Wa qallat hilati, na mbinu zangu sasa zimekuwa ndogo, na maadui zangu sasa ndio wamefurahi. Ndipo hapo aliposema kumchukua Abbas kumpeleka katika hema, lakini kama tulivyosema hakuweza. Na ikawa alipofika kule, hebu fikiria sasa, anamweleza nini dada yake Zainab kwamba Abbas amefariki, na ilikuwa ni msiba na huzuni kubwa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu alipe kheri Abul Fadhl al-Abbas pamoja na waliomnusuru wote Imam Hussein alayhi salam, na Mwenyezi Mungu amlipe kheri Imam Hussein kwa kutuweka sisi macho tukaweza kuyajua haya yote yaliyofanywa na madhalim kwa jina la Uislamu.